Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu katika chaneli hii ukapatiwa ujumbe huo. Na kama nawe ni mshiriki mzuri sana wa darasa zetu, bimaana mfuatiliaji, basi nakusihi usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wa namna mbalimbali nao watakaoweza kunufaika kwa madarasa yetu tunayotoa. Katika video ya leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza nyungu kwa kutumia miti mikuu aina 7. Katika video ya leo nitakufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa ya kuondosha majini, kuondosha mashetani, kuondosha mabalaa, kuondosha matatizo ya namna mbalimbali kwa kutumia nyungu ambayo nyungu hii itakuwa imetengenezwa na miti ya aina 7 ambayo ni miti mikubwa au miti mikuu. Hii ni dawa nzuri sana iwapo utakapokuwa umekamilisha zile taratibu za ukusanyaji wa miti hii ambayo nitakayokuwa nimekupa orodha zake na ukafata vile ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekuelekeza katika matayarisho ya dawa hii, utapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana katika swala zima la kutibia maradhi ya kishetani, maradhi ya kijini, bimaana uchawi katika mwili kama utakuwa unakusumbua. Hii ni dawa yake nzuri sana. Bila kuchelewesha muda, ni kutajie orodha ya hii miti ambayo ni 7. Cha muhimu ni wewe kuweza kunakili kile nitakachokuwa nimekueleza katika video hii dhidi ya namna kutengeneza nyungu kwa kutumia miti 7 mikuu. Mti wa kwanza kabisa ambao unatakiwa wewe uweze kukusanya au kutafuta ni mti ambao unaitwa mbuyu. Huu ni mti wa kwanza ambao unahitajika kwamba wewe uweze kutafuta au kukusanya, mbuyu. Na katika upande wa mti huu wa mbuyu tutakachokuwa tunahitajia, bimaana kwamba tupate majani yake pamoja na magome. Katika huu mti wa mbuyu, nenda kachukue majani ya mbuyu pamoja na magome yake. Huu ni mti wa kwanza ambao tutakuwa tukiuhitajia kati ya orodha ya ile miti yetu 7. Huu ni mti wa kwanza. Mti wa pili ni msufi. Nimekutajia kwamba ni miti mikuu 7. Kwa mti wa pili ni mti ambao unaitwa msufi. Na katika upande wa msufi tutakuwa tukihitajia tupate majani yake pamoja na magome. Ukisikia magome, basi ni kule kubangua pembezoni mwa mti. Haya ndiyo magome. Sasa tutahitajia tupate magome ambayo ni mabanzi kutoka upande fulani wa mti husika. Umeelewa? Kwa tupate majani yake pamoja na magome yake. Na mti wa tatu ni mkaratusi. Mti wa tatu ni mti ambao unaitwa mkaratusi. Na katika mkaratusi tutahitajia tupate majani yake peke yake. Kwa hiyo usichukue mzizi wala usichukue magome, zaidi ya wewe kuchukua majani. Huu ni mti wa tatu kati ya miongoni mwa miti yetu 7. Na mti wa nne ni mwembe dodo. Huu ni mti wa nne kati ya miti yetu 7 ile. Mti wa nne ni mwembe dodo. Sasa katika mwembe dodo tutakuwa tunahitajia tupate magome yake na mizizi. Usichukue majani. Katika mti wa mwembe dodo tutahitajia tupate mizizi yake na pamoja na magome. Katika mti huu wa mwembe dodo tutahitajia vitu hivyo. Huu ni mti wa nne. Na mti wa tano tupate mkungu. Mti wa tano tupate mkungu. Huu mti wa tano tutahitajia tupate mkungu. Sasa na katika mkungu hapa tunatakiwa tupate mzizi pamoja na majani yake. Usichukue magome. Kariri jinsi ambavyo vitu vinavyozidi kubadilika. Kila mti una namna yake ya uchukuaji wa kitu. Kwa hiyo unabidi ukariri, usikariri labda ni majani peke yake tu au magome peke yake au mizizi, la, inabadilika.
Cha msingi ambacho ninachokusisitiza, nakili vile ambavyo mimi ninavyokupa maelekezo, usije ukafanya tofauti, hutopata majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo katika mti huu wa mkungu tutahitajia tupate mizizi pamoja na majani yake. Huu ni mti wa tano, na katika mti wa sita ni mwarobaini. Katika mti wa sita ni mti ambao ni muarobaini, na huu mti wa mwarobaini ni mti ambao una miujiza na una maajabu makubwa sana mpaka inafikia hatua kuitwa muarobaini. Ulipata sifa sana katika miaka ya nyuma, nadhani kwamba tuna kumbukumbu katika hilo kwamba ni mti ambao una sifa na umesifika sana sana katika miongoni mwa miti ambayo ilipata umaarufu kwa kutibia maradhi na mbalimbali, basi moja ya miti mwarobaini nao upo. Sasa huu mti wa mwarobaini tutahitajia tupate majani yake, magome yake pamoja na mizizi. Huu ni mti wa sita kati ya miongoni mwa miti yetu saba. Huu ni mti wa sita ambao ni mti unaitwa mwarobaini. Kwa huu mwarobaini tuchukue majani, tuchukue mizizi pamoja na magome yake. Na mti wa saba ni mti ambao unaitwa mzambarau, nao utakuwa ndio wa mwisho kati ya orodha ya miti yetu saba mikuu kwa ajili ya kutengenezea nyungu ya kuondosha majini. Huu ni mti wa saba unaitwa mzambarau. Huu mti tutahitajia sisi tupate majani yake, magome yake. Usichukue mizizi. Tutahitajia tupate majani yake pamoja na magome yake. Sawa? Huu ni mti wa mzambarau. Katika hiyo miti ambayo nimekutajia, ambayo ni mbuyu, msufi, mkaratusi, mwembe, kungu, mwarobaini pamoja na mzambarau, hiyo miti utachukua vile vitu vyake vyote kama nilivyokuwa nimekupa maelekezo, na baada ya kuchukua vile vitu utavichanganya kwa pamoja, na matumizi yake utafanya kujifusha nyungu. Utapika katika sufuria au chungu, hutegemea kwamba ni kitu gani ambacho ni chepesi kwako katika upatikanaji. Aidha itakuwa ni sufuria au chungu, kote kote kutafaa. Kama utapata chungu, utapata sufuria, vyote vitafaa. Kwa hiyo unaweza kupikia katika chungu au sufuria na ukajifusha nyungu. Na katika matumizi ya kujifusha unaweza kutumia kwa muda wa siku 7, wiki 2 mpaka wiki 3 kulingana na hali ya kiafya jinsi utakavyokuwa ukijisikia kimaendeleo. Hiyo ndio nyungu inayotokana na miti mikuu 7 ambayo utatumia ndani ya siku 7 kwa ajili ya kuondoshea maradhi ya mashetani, majini, uchawi na husda, fitna na vitu vingi sana. Miti hii inaondosha biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile baada ya kuwa tayari umeshamaliza kujifusha nyungu yako, basi utakachokifanya utaenda kumwaga hii nyungu yako iliyotoka kujifusha, utaenda kuimwaga njia panda, sehemu ya porini, au utaenda kuimwaga jalalani au bwawani au ziwani au katika maji ambayo yanayotembea, maana mto. Sawa, hii nyungu yako utaenda kuimwaga katika sehemu hiyo. Hii ni nyungu nzuri sana itakayoweza kukusaidia kujiondoshea matatizo ya namna mbalimbali yanayotokana na masuala ya kichawi. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini, kwani maoni yako ni jambo la msingi sana kwetu, ndilo litakalotupa mwongozo na maono dhidi ya kuweza kuiendesha chaneli hii ya Dimmo TV. Kama una shida na visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali na dawa za mitishamba, bimaana dawa za asili, waweza kufika ofisini kwetu au dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.